Wakati serikali ikipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, wazazi wakipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, na jamii ikipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, mashehe pia tukipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, leo amejitokeza mshia mmoja hadharani bila ya haya wala aibu, huku akiwa anatetea liwati, anatetea kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Nukta nne katika khutba yangu. Nukta ya kwanza inasema Al-Qur'anul Karimu lam yubih fahishata ityani nisai fi adbarihinna, qattu kabisa. Qur'ani tukufu haija ruhusu na haija halalisha kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. Nukta ya pili inasema man a'lamu bilqur'ani wa bil'arabiyyati anta am rasulullah, ni nani mwenye kuijua zaidi Qur'ani na mwenye kuijua zaidi lugha ya Kiarabu, ni wewe au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nukta ya tatu inasema ayun abaha hadhihi alfi'lata alkhabitha ulamauna am ulamaukum, ni nani aliyeruhusu kitendo hichi kichafu? Wanawachuoni wetu wa ahlu sunna wal jamaa au wanawachuoni wenu? Na nukta ya nne inasema nini sababu ya khutba yangu ya leo? Moja kwa moja naanza kutaja kipi kilichonifanya leo kukuleteeni anwani hii ambayo pengine ina ukakasi kwa namna moja ama nyingine. Masababu khutbati hadhihi, ni zipi sasa sababu zilizonipelekea kutoa khutba hii ya leo? Jawabu: wakati serikali ikipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, wazazi wakipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, na jamii ikipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, mashehe pia tukipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, leo amejitokeza mshia mmoja hadharani bila ya haya wala aibu, huku akiwa anatetea liwati, anatetea kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Baya zaidi, akidai eti Qur'ani tukufu ndiyo iliyoruhusu kitendo hicho. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allah anasema katika Suratul Kahfi, limekuwa kubwa neno lililotoka katika vinywa vyao, hakika hakuna walichokisema isipokuwa uongo mtupu. Allah pia anasema qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, sema ewe Muhammad, hakika wale wanaozua uongo juu ya Allah hao hawatofaulu. Mata'un fi dunya, watastareheshwa tu starehe ndogo hapa duniani. Thumma ilaina marji'uhum, kisha marejeo yao ni kwetu sisi. Thumma nudhiquhumul adhaba shadida bima kanu yakfurun, kisha huko akhera tutawaonjesha adhabu kali kabisa kutokana na vile walivyokuwa wakikufuru. Madai haya ya mshia huyu ambaye klipu yake imesambaa katika nchi yetu, akiwa anaongea hovyo, akiwa anaongea porojo. Klipu hii imeleta ukakasi kwa jamii yetu, jamii ambayo haikupigiwa tu inacheza. Je, ikipigiwa itakuwaje? Na sote tunafahamu ya kuwa katika jamii yetu mtindo huu wa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, mtindo huu umeenea, na hata baadhi ya wanandoa wanawaingilia wake zao kinyume na maumbile, na huku haijapatapo kutokea shekhe hata mmoja katika Waislamu na madhehebu yetu yote, hakuna shekhe hata mmoja katika Waislamu aliyewahi kusimama akaruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile isipokuwa huyu bwana wa Kishia. Hakuna dhehebu hata moja, hakuna shekhe wa dhehebu yoyote tuliyewahi kumsikia akilishadidia kitendo hichi kichafu isipokuwa huyu Mshia. Hata tukienda kwa wenzetu wasiokuwa wa Kiislamu, hatujawahi kusikia wasiokuwa wa Kiislamu kinaga ubaga, dhahiri shahiri, wakisema yafaa mwanaume kumwingilia mkewe kinyume na maumbile isipokuwa huyu Mshia. Na kwa kuwa amepotosha, lazima tuje turekebishe. Na bila ya shaka huyu bwana kama bado hajasababisha, atasababisha Uislamu kutukanwa, atasababisha Waislamu kutukanwa, atapelekea Wasio Waislamu watasema Uislamu ni dini ya ngono, Uislamu ni dini ya reverse reverse, kuwaendea wanawake ki reverse reverse, kinyume na maumbile, jambo ambalo sio sahihi hata kidogo. Uislamu uko mbali kabisa, umbali wa mashariki na magharibi na madai haya. Haya ni madai ya dini hii ya Mashia. Na mimi ninajiuliza, anapodai akasema, ninanukuu, haya siyo masala ya ushia, eti anazuga, eti anataka kukwepa kimataifa. Haya siyo masala ya ushia, haya ni masala ya Qur'ani. Anayetaka kuwashutumu au kuwalaumu mashia, anayetaka kuwatuhumu mashia, basi aituhumu Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na mimi wa ala janahi sur'a, haraka kabisa namtumia meseji fupi nikiwa ndani ya khutba yangu hii, ninamuuliza, ninamchallenge, ayu Qur'anin taz'umuhu ayuha rajul, Qur'ani gani wewe unayo idai ya kwamba imeruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile? Qur'ani hii ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo wewe mwenyewe uliwahi kusema Qur'ani hii haiko sahihi, Qur'ani hii haipo sawa, Qur'ani hii imebadilishwa na masahaba wa Muhammad.
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu.
Mnasikia habari hiyo?
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu, ni uovu mno wa kitendo walichokifanya baada ya mtume kuondoka Qur'an.
Moja ya itikadi ya hawa mabwana, moja ya itikadi ya hawa mabwana, asli yao Qur'ani hii hawaikubali na kuiamini. Kinachofanyika ni taqiya, ambayo Kiswahili cha kwetu Temeke ni zuga ringo, anazuga tu. Anasema waharafu ayahu, na masahaba wakabadilisha aya za Qur'ani. Kisha akasema ya bisa martakabu, uovu ulioje walioufanya baada ya mtume kuondoka. Maneno haya ni kufru ya wazi kabisa. Itikadi hii ya kuamini ya kuwa Qur'ani hii haijakamilika, hii ni kufrun bawahun, ni kufru ya wazi kabisa, na yeyote mwenye kuamini, mwenye kuitikadi ya kuwa Qur'ani hii sio, haijakamilika, ina mapungufu, imechakachuliwa, huyo siyo Muislamu. Kwa nini sio Muislamu? Pokea aya nambari 9 katika suratu Al-Hijri. Sikilize Mola anavyosema: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeishusha hii Qur'ani Tumeiteremsha hii Qur'ani, nasi ndiyo wenye kuihifadhi, nasi ndiyo wenye kuilinda. Tazama commitment ya hali ya juu ya Mola Mlezi. Mola anajicommit ya kwamba kitabu changu nitakilinda, nitakihifadhi, hakuna mwenye uwezo wa kukichakachua wala kukibadilisha wala kuingiza mkono wake mchafu. Kwa hivyo basi, atakayedai ya kuwa Qur'ani hii imebadilishwa, huyo siyo Muislamu. Kwa nini siyo Muislamu? Anampinga Mola wetu, anampinga muumba wetu, anampinga mlezi wetu, anampinga Allah jalla fi ulah. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeishusha hii Qur'ani nasi tutailinda, tutaihifadhi. Wewe unakuja na remba lako kama tairi ya gari, unatuambia masahaba walifanikiwa kuibadilisha na kuichakachua. Hii maana yake unamkadhibisha Mola. Hii maana yake unamwambia Mola, wewe Mola si chochote si lolote, umeshindwa kuilinda Qur'ani, wanafunzi wa Muhammad wameichezea. Ukafiri wa wazi kabisa huu. Sasa mimi najiuliza, Qur'ani gani unayodai imeruhusu kitendo hichi kichafu? Hii ya Muhammad ibn Abdullah ambayo wewe na wenzio hamuiamini, na ushahidi ni kama mulivyosikia, nimekuwekeni klipu yake, au ni ile iliyokuwa mafichoni katika mapango ile ya kwenu mnayoisubiria miaka nenda miaka rudi. Katika kilipu yake hii niliyoyagundua ni haya yafuatayo. Cha kwanza, kuizulia uongo Qur'ani tukufu na kumzulia uongo Allah jalla fi ula. Allah katika suratu Al-Fussilat anasema innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina, hakika wale wanaokataa aya zetu, wanaokanusha aya zetu, wanaopinga aya zetu, wanaoleta ilhad katika aya zetu, hao hawajajificha kwetu. Afaman yulqa fi nnari khairun amman yati aminan yawma alqiyamah i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo. Innahu bima ta'maluna basir, hakika yake yeye Allah juu ya yale mnayoyatenda ni mwenye kuona. Innal ladhina kafaru bidhikri lamma jaahum, hakika wale wanao kufuru walioikataa Qur'ani hii baada ya kuwajia. Wa innahu lakitabun aziz, na hakika yake Qur'ani hii ni kitabu kitukufu mno. La yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Batil haiwezi kuingia ndani ya Qur'an. Batil hata ijie Qur'ani mbele yake au nyuma yake, haiwezi kuifikia Qur'an. Batil haiwezi kuijia Qur'ani kutoka mbele yake wala nyuma yake. Tanzilun min hakimin hamid. Qur'ani hii ni uteremsho uliotoka kwa yule mtukufu Allah jalla fi ula. Jambo la pili ni kuwazulia uongo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, na hilo hatuwezi kulishangaa. Huyu bwana ana chuki ambazo zimechupa mpaka juu ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, na ushahidi tunao. Lakini jambo la tatu ni kuwazulia uongo ulamau ahli sunna wal jamaa. Lakini jambo la nne, maneno yake yana tanaqudat, yanakinzana, yanapishana. Yeye mwenyewe maneno yake yanakinzana na kupishana. Mara anasema haya siyo masala ya Mashia, haya ni masala ya Qur'ani. Yani akiwa ana maana ya kutetea jambo hili, wakati huo huo anakuleteni kauli ya mmoja katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, Al-Imamu Ridha alayhi wa ala jaddihi afdalu salati wassalam, ya kwamba ameulizwa mnasemaje? Akasema sisi Ahlul Baiti hili jambo hatulifanyi. Vipi unatuthibitishia Qur'ani imeruhusu, alafu Ahlul Baiti waje kwenda kinyume na Qur'an? Tanaqudhat. Unasema anayetaka kuwatuhumu Mashia au aituhumu Qur'an kwa sababu Qur'an ndio imeruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Hapo hapo unanukuu kauli ya mmoja ya watu wa Ahlul Bait akisema sisi Ahlul Bait mtindo huo mchafu hatuufanyi. Ahlul Bait wanakwenda kinyume na Qur'an? Ahlul Bait wanaacha ruhusa ya Allah? Tanaqudhat. Lakini cha kushangaza ndugu zangu, cha kushangaza ndugu zangu, cha kusikitisha ndugu zangu, wal adha wal amar, arrajulu la yuhsinu hatta qira'ata alquran. Huyu bwana hata kusoma Qur'ani hajui, ulimi wake haujataharika kuweza kujulia kusoma maneno ya Allah. Ikiwa kusoma Qur'ani tu kuna mpiga chenga, matamshi yake mabovu, pahala penye sukun anatia fatha, vipi awe na uthubutu wa kujua maana na tafsiri ya Qur'ani? Sikiliza sasa, sikiliza ndugu yangu, wakati ananukuu aya ambayo katika kukinzana kwa maneno yake, aya ambayo anadai ndiyo iliyoruhusu kuwaendea wanawake kinyume na maumbile, aya nambari 223 Al-Baqara iliyosema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni makonde yenu, wake zenu ni mashamba yenu, hivyo yaendeeni mashamba yenu kwa staili yoyote mtakayo. Akatumia aya hii kusema ya kuwa ruhusa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Akaja na falsafa za kilugha. Lugha ipi? Qur'ani yenyewe inamshinda. Sikiliza usomaji mbovu. Anasema nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'i Anna shi'tum. Mzee wa reverse reverse, Qur'ani inakupa tabu. Anasemaje? Nisaukum harthun lakum.